Oh, sijambo kaka Sawe, habari ya Nairobi?
Niko salama kabisa mheshimiwa.
Ndio.
Na nashukuru sana kwa kuwa umeitikia mwito wetu na kwa kuzungumza nasi katika runinga ya Mwanzo.
Ndio.
Na pengine tu mheshimiwa, moja kwa moja tukianza tu ni kwamba Watanzania hii leo wamepata fursa ya kuweza kuwachagua viongozi wao katika serikali za mitaa. Je, sijui wewe kama mmoja wa waheshimiwa ama mmoja wa viongozi wa chama cha Chadema, sijui kama umeridhika na jinsi zoezi ya leo iliweza kuendeshwa.
Nashukuru sana kwa kupata fursa hii ya kuzungumzia masuala haya ya uchaguzi uliofanyika leo nchini kote Tanzania bara.
Ndio.
Uchaguzi huu umeharibiwa kabisa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan na ofisi yake, ofisi ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, ambayo ndiyo iliyokuwa inausimamia.
Ndio.
Kilichotokea leo hakitofautiani hata kidogo na kilichotokea wakati wa uchaguzi mkuu wa 2020.
Ndio.
Kwa kifupi, wagombea wengi sana, maelfu ya wagombea wa vyama vya upinzani hasa chama changu cha Chadema walienguliwa, walifutwa katika kinyang'anyiro cha kugombea. Ni maelfu.
Ndio.
Pili, kulikuwa na tatizo kubwa la kala polling agents.
Okay.
Sheria inasema kila chama kina haki ya kuwakilishwa katika kituo cha kupigia na kuhesabia kura na polling agents wake, mawakala wake. Kulikuwa na tatizo kubwa la kuwaapisha hawa mawakala. Wanaotakiwa kuwaapisha kwa mujibu wa sheria ni mahakimu pamoja na wasimamizi wa uchaguzi, na hilo zoezi la kuapisha mawakala lilikuwa gumu sana kwa sababu hawakutaka kuapisha mawakala wa vyama vya upinzani hasa hasa wa Chadema.
Naam.
Baada ya hiyo kazi ya kuapisha ilikamilika jana kwa shida sana. Leo hii asubuhi mawakala wetu karibu nchi nzima walipoenda katika vituo vya kupigia kura wamezuiliwa kuingia, wamecheleweshwa kuingia, na walipoingia wamekuta masanduku ya kura yameshajazwa kura ambazo zilikwisha pigwa tayari na haijulikani zilipigwa na nani. Watu wameenda kwenye vituo vya kupiga kura saa 12 asubuhi, vituo vinatakiwa vifunguliwe saa 2 asubuhi, wamekuta tayari masanduku ya kura yameshajaa, na walipouliza wanajibiwa na polisi, wanajibiwa na migambo, wanajibiwa.
Okay.
Hii kazi imefanywa na watumishi wa serikali wa serikali ambao wanatakiwa wasimamie uchaguzi.
Okay, ndio.
Nne, kumetokea mauaji mahali ambapo wanachama wetu, mawakala wetu, wagombea wetu wamepinga huu uchafu uliokuwa unafanyika katika uchaguzi. Baadhi wameuawa. Hivi tulivyo watu watatu wameuawa. Mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi na polisi baada ya kuvamiwa nyumbani kwake.
Naam.
Wengine wawili wamevamiwa na wafuasi wa CCM na kuuawa kwa kukatwa mapanga. Viongozi wetu maeneo mbalimbali wamekamatwa. Kwa kiasi kikubwa uchaguzi huu ni wa hovyo, ni wa hovyo kuliko sawa sawa na ilivyokuwa 2020.
Naam. Naam.
Ajabu tu ni kwamba uchaguzi huu umeharibiwa kiasi hiki na rais aliyetaka watu waamini na dunia iamini kwamba anakuja kubadilisha nchi kutoka legacy ya mtangulizi wake ambaye alianza uchafuzi wa chaguzi zetu mwaka 2019, 2020.
Lakini inaelekea tofauti ya John Pombe Magufuli na Samia Suluhu Hassan ni tofauti ya jinsia tu. Yule alikuwa mwanaume, huyu ni mwanamke, lakini mambo yao ni yale yale, mambo yao ya hovyo ya kukiuka haki, ya kukiuka taratibu za kidemokrasia ni yale yale.
Naam.
Juu ya uchaguzi wa leo ni kwamba kama kuna kitu tunachohitaji kujifunza ni kwamba kushiriki chaguzi za aina hii wakati katiba, tume ya uchaguzi na taasisi nyingine zinazosimamia uchaguzi pamoja na sheria za uchaguzi zimebaki zile zile bila kufanyiwa mabadiliko, ni kupoteza muda na rasilimali za watu wetu, na nafikiri inabidi turudi kwenye masuala ya msingi ambayo tulishaanza kuyasahau.
Ndio. Okay. Na mheshimiwa, vile vile tumeona wasimamizi wa uchaguzi kwa baadhi ya taarifa ambayo tumekuwa tukiona katika mitandao ya kijamii, tumeona baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi ni kama pengine vile vile wamepatikana wengine na makaratasi feki ya uchaguzi si ya kupigia kura. Sijui hiyo inaashiria nini?
Hiyo inaashiria kwamba wale wasimamizi wa uchaguzi wanaotakiwa kuweka utaratibu wa haki katika uchaguzi, wao wenyewe hawatendi haki na kwa hiyo hawafai. Sasa hiyo inatokana na nini? Inatokana na ukweli kwamba mfumo wetu wa uchaguzi umebaki ni mfumo kama ulivyokuwa wakati wa chama kimoja, unatawaliwa na chama kimoja. Waziri wa TAMISEMI, waziri wa Tanzania
Naam.
anafanya kazi chini ya ofisi ya rais. Watumishi wanaosimamia chaguzi hizi ni watumishi anaowaajiri yeye, anaweza kuwaondoa yeye au rais, na kwa hiyo ni rahisi kuwashinikiza wafanye mambo ambayo tumeyaona katika maeneo mengi katika nchi hii.
Naam.
Kwa swala ni kwamba mfumo wa usimamizi wa uchaguzi unahitaji mabadiliko makubwa. Tunahitaji mfumo wa uchaguzi utakaohakikisha chama kilicho madarakani hakitawali mwenendo wa uchaguzi, hakiamui nani awe refarii wa uchaguzi, hakiamui nani wawe wasimamizi wa uchaguzi, hakiamui nani wawe watangazaji wa matokeo. Tunahitaji mfumo mpya na huru wa uchaguzi, na huo unahitaji katiba mpya, huo unahitaji tume mpya ya uchaguzi, huo unahitaji sheria mpya za uchaguzi.
Na mheshimiwa, na tunapomalizia malizia ni kwamba katika mitandao ya ama matokeo ambayo tunaziona katika mitandao ya kijamii ambayo si rasmi, tunaona licha ya hayo yote ni kwamba baadhi ya wagombea wa chama ya upinzani kama vile Chadema na vile vile ACT Wazalendo, tunaona baadhi ya wagombea ni kama wanafanya vyema licha ya hujuma yote ambayo yameweza kutokea hii leo. Sijui hiyo vile vile inamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba wale wanaoonekana wanafanya vyema inatokana tu na huruma za hao waliokuwa wanasimamia maeneo yao.
Naam.
Ukikuta sehemu kubwa, asilimia kubwa ya uchaguzi umeharibika kama ambavyo tumeona, halafu idadi ndogo wamefanya vizuri.
Naam.
Hii inakuambia nini? Inakuambia kwamba hiyo idadi ndogo ambayo wamefanya vizuri inathibitisha kwamba kuna uharibifu katika uchaguzi.
Naam.
The exception hii hawa walioshinda ni exception, and the exception proves the general rule. The general rule ni kwamba uchaguzi umeharibiwa.
Naam.
Hata wakati wa Magufuli alishinda 98%, 2% walishinda wapinzani au walisema wameshinda wapinzani. Sasa hiyo inakuambia kwamba uchaguzi umevurugwa tu.
Naam.
Wanashinda 99%, wanawaachia 1% Halafu wanataka muamini kwamba mfumo wa uchaguzi uko sawasawa tu, mnaweza mkashinda mkijitahidi zaidi.
Naam.
Hiyo sio kweli. Unanifahamu?
Nakufahamu.
Kwa hiyo hao walioshinda kidogo hao wanathibitisha ukweli kwamba mfumo wetu wa uchaguzi wote ni mbovu.
Ndio.
Ndio maana asilimia kubwa kubwa kuliko nani maelezo wameshindwa, na wameshindwa sio kwa sababu ya kupigiwa kura, wameshindwa kwa sababu kura zimejazwa kwenye masanduku kabla hata vituo havijafunguliwa.
Okay.
Wameshindwa kwa sababu hawajaruhusiwa kuingiza mawakala. Wameshindwa kwa sababu ya kila aina ya uovu na wizi wa uchaguzi ambao umefanyika katika uchaguzi huu.
Naam. Na pengine mheshimiwa, swali la mwisho tu ni kwamba vile vile katika uchaguzi wa leo tumeona vurugu ikitokea, baadhi ya viongozi wamekamatwa hadi kufikia sasa pengine vile vile hatujui hali ya mmoja wa wanachama wa Chadema Bwana Mdude Nyagali. Sijui pengine unaweza tupatie tu taarifa kuhusiana na masuala ya kamata kamata na hali ya Mdude kwa sasa.
Siwezi nikazungumzia ya Mdude kwa sababu na mimi sina taarifa.
Naam, naam.
Lakini taarifa za awali zinaonyesha kwamba wale waliojaribu kupinga huu uchafuzi wa uchaguzi wamekamatwa, wamepigwa, wameumizwa.
Naam.
Mmoja wapo wa viongozi wangu katika jimbo langu la uchaguzi la Singida Mashariki amekamatwa tangu asubuhi, hatujui alipo. Kwenye jimbo jirani la Manyoni kuna mgombea wetu ameuawa kwa kupigwa risasi na polisi.
Naam.
Na yote hii inathibitisha kwamba huu haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi tu, ni mambo yale yale ya Magufuli.
Naam.
Narudia kusema tofauti ya Samia na Magufuli ni jinsia tu.
Naam. Shukran sana mheshimiwa kwa wakati wako, na nimeshukuru sana kwa taarifa ambayo umeweza kutujuza kuhusiana na mambo yalivyokuwa maeneo ya ama Tanzania, hususan katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao uliweza kufanyika hii leo mheshimiwa.
Asante sana kwa nafasi hii.
Naam, shukrani sana. Na mtazamaji, huyo alikuwa ni makamu mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye amekuwa akituelezea na kutujuza maswala kadha wa kadha kuhusiana na uchaguzi ambao uliweza kuendeshwa hii leo kote nchini Tanzania bara. Namna tukisonga mbele ni kwamba wananchi nchini Tanzania wameshiriki zoezi la kitaifa la kuwachagua viongozi wake wao wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Aidha, kwa mujibu wa vyama vya upinzani Chadema na ACT Wazalendo ni kwamba uchaguzi huo umekumbwa na dosari chungu nzima, ikiwemo kutoweka kwa wasimamizi na wa uchaguzi, kupotea kwa makaratasi ya kupigia kura, hujuma kwa wagombea wa upinzani, watu kukamatwa kiholela na majina ya baadhi ya wagombea kukosekana na uwepo wa kura feki kwenye uchaguzi wa leo.
Wananchi wa Tanzania leo wameshiriki zoezi la kitaifa la kuwachagua viongozi wake wa mitaa, vijiji na vitongoji. Aidha, kwa mujibu wa vyama vya upinzani Chadema na ACT Wazalendo, uchaguzi huo umekumbwa na dosari chungu nzima ikiwemo kutoweka kwa wasimamizi wa uchaguzi, kupotea kwa karatasi za kupigia kura, hujuma kwa wagombea wa upinzani, watu kukamatwa kiholela, majina ya wagombea na wapiga kura kukosekana na uwepo wa kura feki kwenye vituo vya kupigia kura. Wanadai baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi wameshiriki katika wizi wa kura baada ya kupatikana na karatasi za kura.
Umekamatwa kura 20, 25 hizo. Kwangu mwambie niko hapa. Mwenyekiti wa chama wa Chadema ndio mimi. Mwambie mwenyekiti wa chama wa Chadema amepigiwa simu na wakala. Huyu anakula feki, mwandikishaji. Hizi hapa zimekamatwa 20 zote zimepigwa na nini? CCM hizi zote. Zote CCM. Na wewe Zote CCM. Tunaomba aje atusaidie tuende naye polisi.
Vurugu katika vituo kadhaa vya kupigia kura pia vilisheheni.
Uchaguzi
Wa serikali za mitaa umefanyika Jumatano hii Novemba 27 kote nchini Tanzania. Kwa jumla zaidi ya vijiji na vitongoji 75,000 vimepiga kura kuwachagua wawakilishi wao wa mitaa, vijiji na vitongoji kwa kipindi cha miaka 5.
Tumejiandikisha watu 1078.
Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.
Mpaka saa 10. Hata nusu ya watu hawajamaliza kupiga kura.
Haya, tukisonga mbele ni kwamba wagombea na viongozi watatu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamefariki dunia katika matukio ya aina tofauti wakati wa zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Na ni kwamba ikieleza baadhi ya waliofariki ni Bwana Steven Chalamila wa jimbo la Tunduma ambaye ni miongoni mwa waliouawa kwa kupigwa risasi siku ya leo wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Wagombea na viongozi watatu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamefariki dunia katika matukio ya aina tofauti wakati wa zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa zikiendelea. Steven Chalamila wa jimbo la Tunduma alivamiwa na kukatwa katwa mapanga kikatili hadi umauti kumkuta. Modestus Timbisimilwa, mgombea wa nafasi ya ujumbe wa serikali ya mitaa wa Ulongoni A, kata ya Gongo la Mboto, jimbo la Ukonga, Dar es Salaam, aliuawa na askari kwa kupigwa risasi wakati wa purukushani za kuzuia kura bandia na batili kuingizwa kituo cha kupiga kura. George Juma Mohamed wa kitongoji cha Stand, kata ya Mkwese, jimbo la Manyoni mkoani Singida, alivamiwa nyumbani kwake na watu waliofahamika kuwa askari na kumpiga risasi iliyomsababishia umauti. Aidha, kwa mujibu wa taarifa kutoka Chadema zinaeleza kuwa wanachama na viongozi kadhaa wa chama hicho wamejeruhiwa na wengine kukamatwa na polisi katika maeneo mbalimbali ya nchi walipokuwa wakijitahidi kuzuia kuingizwa vituoni kura bandia na batili zilizopigwa tayari kuwabeba wagombea wa CCM. Kevin Sewe, Mwanzo TV. Haya, bado tukiwa katika masuala ya uchaguzi ni kwamba chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Momba mkoani Songwe kimeelezea kusikitishwa kwake na baadhi ya masuala ambayo yameweza kutokea maeneo hayo, hususan baada ya baadhi ya wagombea pamoja na wapiga kura kukosa majina yao kwenye orodha ya wapiga kura. Na kutokana na hayo, Chadema imeamua kujiondoa katika uchaguzi wa serikali za mitaa katika jimbo la Momba mkoa wa Songwe.
Naitwa Fanuel Siame, ni mtiania jimbo la Momba kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tupo katika kijiji cha Msangano. Niko pamoja na katibu wa jimbo la Momba, nipo na aliyekuwepo mgombea wa kijiji hichi cha Msangano Daniel Siwingwa, nipo pia na mgombea wa kitongoji Adonias Lungwe. Ndugu zangu wa Tanzania, kinachofanyika katika jimbo la Momba sio uchaguzi bali ni uchafuzi, kwa sababu vimeongezwa vituo zaidi ya 20 feki, na tulimwambia mkurugenzi hili, kuna taarifa tumepata ya kuongeza vituo feki, akatukatalia akasema ni uzushi. Tukamwambia tena kwamba tumepata taarifa kwenye karatasi ya kupigia kura Jina la mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo litakuwa limefifishwa, halitoonekana kwa ajili ya kuwazuga wapiga kura. Akasema hizo ni taarifa za uzushi. Lakini ninavyosema hapa, kinachoendelea huko, mwenyekiti wa kitongoji cha Mlanda C jina lake alipo, lipo jina la mgombea wa kitongoji cha Chikamba. Jina la mgombea wa Chikamba kule limeletwa Mlanda C na kula zikiwa zinapigwa toka asubuhi. Sasa hapo kuna uchaguzi, wananchi wanampigia kula nani? Haya, kule Mlanda B jina la mgombea wa kitongoji halipo. Yaani inawezekanaje? Jina la mgombea wa CCM liwepo, jina la mgombea wa Chadema lisiwepo. Hapa kuna uchaguzi, kuna uchafuzi. Kwa hiyo sisi kama wanamsangano tumeamua kujitoa kwenye uchaguzi huu na kuwaachia wao wenyewe waendelee na mchakato, kwa sababu tunaogopa wananchi wasije wakaumizana. Kama mlivyosikia taarifa zilizotokea huko kwa wenzetu Tunduma, kuna wanachama wetu wa Chadema ameuliwa kwa sababu ya masuala haya ya uchaguzi. Kuepusha vita, tumeamua tujitoe na tuachie mchakato waendelee nao wenyewe, kwa sababu wametunga wao wenyewe, karatasi wametengeneza wenyewe, hawajaridhika kuengua baadhi ya wenye viti wa vitongoji na vijiji, wameamua kutaka kupola kwa kutumia nguvu. Sasa tumeona kuliko tuwahamasishe wananchi watumie nguvu, tumeona bora tuwaambie wagombea wetu wajitoe kwenye mchakato. Tumeshawatoa mawakala wetu wote kwenye vituo. Kwa hiyo mpaka sasa uchaguzi unaendelea, wanaendelea wao wenyewe, hakuna uchaguzi. Tofauti ya mwaka 2014 na 2019 ni kwamba 2019 wameruhusu mchakato uendelee wa kampeni, lakini kwenye kula walikuwa wanajua kinachofanyika.
Sole 2019 na 2024.
Na 2024 na 2019 tofauti yake ni moja tu. 2019 hawakuruhusu mchakato uendelee kabisa. Mwaka huu wameruhusu mchakato uendelee, lakini kwenye zoezi la kupiga kura walikuwa wanajua wanachokifanya. Sisi tumeamua kujitoa kwenye uchaguzi huu. Hatutaki wananchi wetu waumie pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Ni bora kama walikuwa wanajua uchaguzi haupo kuliko kututia sala kuingia gharama hizi za kufanya kampeni. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi katika jimbo la Momba. Tumewakimbiza CCM kweli kweli mpaka wametuletea wakina Msigwa huku Momba kuja kuwasaidia kwenye kampeni. Wameona tumewazidi kila kona. Kwa hiyo mbinu yao ilikuwa ni kuongeza vituo feki, na tuliibaini, tuliwaambia, wakakataa. Lakini ndo hicho kinachoendelea. Kule Chiwanda nako ndo hivyo hivyo, ukanda wa juu nao washajitoa. Kwa kifupi, jimbo zima la Momba.
Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan leo ameshiriki katika zoezi la kupiga kura, ambapo amepiga kura yake katika kitongoji cha Sokoine, kijiji cha Chamwino, mkoa wa Dodoma mapema leo asubuhi. Naye mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe vile vile ameshiriki katika zoezi la kupiga kura, ambapo amepiga kura katika kituo cha Mfoni, mkoa wa Kilimanjaro. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameshiriki zoezi la kupiga kura, ambapo amepiga kura yake katika kitongoji cha Sokoine, kijiji cha Chamwino, mkoani Dodoma mapema leo asubuhi. Rais Samia alifika katika kituo hicho cha kupiga kura mwendo wa saa 3 asubuhi na kupanga foleni kama wapiga kura wengine kabla ya kupata fursa ya kumchagua kiongozi wake wa serikali za mitaa.
Nadhani wito wangu nilitoa jana. Jana nilitoa maelezo marefu kwa Watanzania kuwaomba wote waliojiandikisha na wenye sifa watoke wakapige kura, na nadhani wataitikia wito wangu, sababu hata hapa nimeona watu ni wengi kidogo. Lakini wito wa pili ni kwamba kura hizi ni mtindo wetu wa demokrasia, utamaduni wetu wa kisiasa. Waende wakaufanye kwa salama na amani, wasivunje amani yetu, wakapige kura kwa maelewano, na masanduku yanavyosema ndio hivyo matokeo yatoke. Kwa hiyo nadhani ni matumaini yangu kwamba siku hii tutaimaliza kwa salama.
Na mpaka sasa hivi mambo yanakwenda vizuri. Ni matumaini yangu kwamba leo Watanzania watachagua uongozi wao katika ngazi za maeneo yao kwa salama, kwa vizuri, na watachagua watu wenye uwezo wa kuwafanyia kazi zao.
Naye mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe vilevile alipata fursa ya kupiga kura. Mbowe alishiriki zoezi la kupiga kura katika kituo cha Mfoni, kitongoji cha Muro, kijiji cha Nshera, kata ya Mchane Kaskazini, jimbo la Hai, mkoani Kilimanjaro. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiongozana na mkewe Bi Mary leo wameshiriki katika zoezi la upigaji kura kwenye kituo cha shule ya msingi ya Nandagala, Ruangwa, mkoani Lindi.
Wananchi wamejitokeza kwa wingi.
Hata hivyo, maeneo mengine shughuli za kupiga kura zimeendelea bila matatizo yoyote, huku milolongo mirefu ya wapiga kura ikishuhudiwa. Uchaguzi wa serikali za mitaa unafanyika Jumatano hii Novemba 27 kote nchini Tanzania. Kwa jumla zaidi ya vijiji na vitongoji 75,000 vitawachagua wawakilishi wao wa mitaa, vijiji na vitongoji ambao watawakilisha kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.
Nishapiga kura na nimemchagua kiongozi wangu ninayemhitaji kwa faida ya miaka 5 ijayo. Shida kubwa labda kidogo ambapo uhakika kutendeka vizuri ni upangaji wa uchaguzi au kuratibisha vizuri ratiba ya kuruhusu wagombea wachaguzi, kwa sababu tumekuwa tunatafuta majina tujui yako wapi, vituo viko 9 lakini tumepigia vituo viwili tu.
Mimi nimemchagua kiongozi ambaye nina imani kwamba atatufanyia mambo ambayo sisi tunayatarajia. Tuna matatizo ya maji, tuna matatizo ya barabara mbovu. Kuwakumbusha wakubwa, tunajua kwamba mwenyekiti wa mtaa hawezi kujenga barabara, lakini ni sauti yetu, ni sauti yetu. Kwa hiyo akienda akipiga kelele huko akawaambia jamani, sisi kwa nini tunasaulika hivi barabara? Maji tunapata tabu sana kununua dumu la maji shilingi 15,000. Ni shida ambayo ni ya mwananchi wa kawaida kabisa.
Uchaguzi wa serikali ya mtaa ni muhimu. Kwanza ndo cheni inayoanza ndani ya mtaa kwa ajili ya uchaguzi ujao na maendeleo ya mtaa wetu.
Kevin Sewe, Mwanzo TV. Haya, tuelekee maeneo ya Mwanza na ni kwamba mkoani Mwanza changamoto kadhaa za uchaguzi vilevile zimeweza kushuhudiwa kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji na mitaa, ikiwemo baadhi ya wapiga kura kutoona majina yao, huku wengine kwenye orodha ya wapiga kura, huku wengine kadhaa wakikamatwa na polisi kwa madai ya kukimbia na karatasi za kupigia kura na vilevile kusababisha vurugu wilayani Nyamagana. Kutoka maeneo ya Mwanza, mwanahabari wetu Mariam John anatupa takwimu ama anatupa taarifa kuhusiana na jinsi mambo yalivyokuwa maeneo ya Mwanza wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ni uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Wakazi katika jiji la Mwanza wamejitokeza kupiga kura kumchagua kiongozi wamtakaye.
Nimehamasika kuja kupiga kura kwa sababu ni haki yangu ya msingi. Kwa hiyo nawashauri wale ambao bado hawajafika kupiga kura basi waje kwa nafasi, maana ni haki yangu mimi kumchagua kiongozi ninayemtaka.
Licha ya mvua iliyoanza mapema alfajiri, lakini wakazi hao hawakusita kutumia haki yao kikatiba.
Nimekuja kupiga kura kwa sababu ni haki yangu ili nimchague kiongozi aliye bora, ili matokeo yatakapotokea nisiweze kulalamika kwa sababu ya kutokuja kupiga. Kwa hiyo nimekuja kupiga na kumchagua kiongozi ambaye ni sahihi, ambaye ataweza kunisaidia katika jamii yangu hapa kwenye mtaa wangu.
Sasa lazima tupate msemaji mmoja ambaye anaweza kuwakilisha katika mtaa.
Ni uchaguzi ambapo vitimbwi na changamoto kwa baadhi ya vituo vya kupigia kura vimejitokeza.
Changamoto kidogo ya kata ya Lanima, kuna vijana wa Chadema walienda kuvamia kituo kabla ya kuandikisha kufanya maandalizi, wakabeba karatasi za kura za mwenyekiti, wameshakamatwa. Kwa hiyo liko hivi. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zipo, lakini tumechukua kura kwenye vituo vingine kujazia pale ziendelee, wakati tunaendelea kuzalisha tupeleke zingine huko. Kwa hiyo hali iko hivyo.
Umesema wako baadhi ya watu wanaodhani kwamba uchaguzi huu kuna maamuzi. Maamuzi ni ya wananchi. Wananchi ndio wenye maamuzi. Baada ya kufungwa kwa vituo saa 10, watakapohesabu kura, Na kutoa matokeo. Kwa hiyo msimamizi wa uchaguzi ndio atakayekuwa na mamlaka ya kumtangaza. Na katika mkoa wa Mwanza tulishakubaliana atangazwe yule ambaye ameshinda. Hiyo ndio demokrasia inavyosema.
Licha ya kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa kueleza uchaguzi huo kufanyika kwa amani, pia ameeleza watu wanne kushikiliwa na polisi kwa kutaka kuvuruga uchaguzi.
Wakala huyo alianza mawasiliano na mgombea kupitia tiketi ya Chadema kwenye nafasi ya mtaa ambaye anaitwa Atanas Kadaso Ndaki. Alipofika kwenye kile kituo, katika hali ya kushangaza, wakala huyo alichukua box ambalo lilikuwa na karatasi za kupigia kura na kuondoka nazo. Wakati ameondoka, akaungana pamoja na yule mgombea wa Chadema niliyemtaja. Askari wa jeshi la polisi wakishirikiana na mlinzi kwenye kile kituo na walinzi wengine kwenye vituo vingine walifanikiwa kumkamata huyo wakala, walifanikiwa kumkamata mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa Chadema ambaye nimemtaja jina, na katika kuwakamata waliweza kuwapata pia wakiwa na karatasi hizo za kupigia kura ambazo zilikuwa hazijapigwa kura.
Aya, tukisonga mbele ni kwamba mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani WHO kanda ya bara la Afrika Bwana Faustin Ndugulile amefariki dunia alipokuwa akitibiwa nchini India. Kifo chake kimetangazwa na spika wa bunge la taifa la Tanzania Bi Tulia Ackson. Kabla ya kifo chake Ndugulile vilevile alikuwa akihudumu kama mbunge wa Kigamboni nchini Tanzania.
Mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika, Daktari Faustin Ndugulile amefariki dunia alipokuwa akitibiwa nchini India. Kifo chake kilitangazwa na spika wa bunge la Tanzania Tulia Ackson.
Kwa kweli huu msiba, misiba yote kwa kweli huwa ni migumu, ni migumu, lakini kwa msiba huu ni mgumu zaidi kwa sababu huyu ndugu yetu pamoja na kwamba alikuwa mbunge, lakini alikuwa ni mtu ambaye nchi tayari ilikuwa imeshamwamini katika, ukiacha nafasi mbalimbali hapa nchini ambazo amewahi kuzifanyia kazi, lakini kama nchi alikuwa ameshaaminiwa kwa ajili ya kwenda kutuwakilisha huko kuwa mkurugenzi mkuu wa WHO kwa upande wa shirika la afya duniani kwa upande wa kanda ya Afrika. Na wote mtakumbuka, Watanzania wenzangu, wote tulishiriki kwa maombi, wengine tulishiriki moja kwa moja, na Mheshimiwa Rais alishiriki moja kwa moja kwa kweli kuhakikisha nafasi hii inakuja Tanzania.
Kabla ya kifo chake, Ndugulile alihudumu kama mbunge wa Kigamboni katika jiji la kibiashara la Tanzania, Dar es Salaam. Pia alikuwa waziri msaidizi wa afya kati ya mwaka 2017 na mwaka 2020 na waziri wa habari na mawasiliano hadi mwaka 2021. Alichaguliwa kuwa mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika Agosti mwaka huu na alitarajiwa kuanza majukumu yake Februari mwakani, akimrithi Daktari Matshidiso Moeti aliyehudumu katika wadhifa huo kwa mihula miwili. Alipata msingi imara wa elimu akiwa na shahada ya uzamifu na shahada ya uzamili ya tiba kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shahada ya uzamili ya afya ya umma MPH kutoka Chuo Kikuu cha Western Cape, Afrika Kusini na shahada ya kwanza ya sheria LLB kutoka Chuo Kikuu cha Huria cha Tanzania. Amefariki na umri wa miaka 55 na ameacha watoto wawili. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Mimi nafahamika kama Kevin Sewe, na katika taarifa ambayo ama baadhi ya matokeo ambayo inaweza kutolewa hapa na vyama kadha wa kadha za kisiasa na ambazo ni si za rasmi kutoka kwa tume ya uchaguzi ni kwamba chama cha ACT Wazalendo kinasema kwamba kimeweza kutoa ushindi katika mtaa wa Buswelu maeneo ya Ilemela mjini mkoani Mwanza, ambao wanasema wameweza kutoa ushindi, na vile vile wameweza kutoa ushindi maeneo ya Lusewa katika jimbo la Namatumbo Vilevile wanasema wameweza kutoa ushindi, huku Chadema vilevile imetangaza kupitia mtandao wake wa kijamii kwamba wameweza kutoa ushindi maeneo ya kunradhi, maeneo ya Mkuranga ambayo iko katika mkoa wa Meru, maeneo ya Kilimanjaro. Vilevile wanasema wameweza kutoa ushindi. Kumbuka ni takwimu ambazo si rasmi, ni ambazo zinachapishwa katika mitandao ya kijamii, na ni kwamba matokeo rasmi itakapokuwa ikitangazwa ama itakapotangazwa, basi tutakujuza moja kwa moja katika runinga yetu ya Mwanzo TV. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Mimi nafahamika kama Kevin Sewe. Kwaheri kwa sasa.